Utajiri wa Diamond Platnumz umeleta gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na hii imetokea baada ya Juma Lokole kukabidhiwa gari na Diamond Platnumz, na hii ilikuwa kwenye sikukuu yake ya kuzaliwa. Sasa mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba mtu mzima Diamond Platnumz anatoa magari yani kama kitu fulani hivi cha kawaida sana, na mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Kila mtu akawa anahitaji kufahamu nini ambacho Diamond Platnumz anakuwa anakifanya kwa ajili ya kupata mali zote zile ambazo anakuwa anazipata ama mali zote anazokuwa anazimiliki. Kwa mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini kubwa kuliko ni lile la Juma Lokole kumshukuru Diamond Platnumz kupitia IG yake, na akaandika mambo mengi sana kwa kile ambacho mtu mzima Diamond Platnumz amejaribu kumfanyia. Unajua kabisa kuna namna fulani hivi ambayo unaweza ukawa chawa alafu mwisho wa siku ukafaidika kinoma noma. Yaani miongoni mwa kitu ambacho watu wengi sana wamekizungumzia kuhusiana na Juma Lokole kuwa chawa Diamond Platnumz mpaka mwisho wa siku kupata mafanikio makubwa sana. Anazungumzia kwamba kwenye hatua ya kupewa gari mjini, bana, ni hatua kubwa sana kinoma noma, na hii ikapelekea kusema kwamba labda kuna namna moja ama nyingine uchawa pia bongo nao unalipa kinoma noma. Sasa kupitia page ya account ya Juma Lokole Mbea maarufu nchini Tanzania, ameandika vitu vingi sana, lakini pia amejaribu kutoa shukrani yake kwa kile ambacho amefanyiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Unajua bana, kutoa shukrani kwa mtu ambaye amekufanyia vitu vizuri ama amekutendea wema ni jambo muhimu sana, kwa sababu siku zote shukrani ni kitu cha muhimu sana. Na hii ikampelekea Juma Lokole kukanusha ile sentensi ama kukanusha ule msemo wa kusema kwamba shukrani ya mapunda mateke, na yeye hajaifanya kuwa mateke, amefanya kuwa ni baraka. Hasa kupitia akaunti ya Juma Lokole ameandika kama hivi: Bismillahi alhamdulillahi, natoa shukrani zangu za dhati kwa bosi wangu ndugu yangu Diamond Platnumz kwa moyo na huruma alikokupa Mungu wako kwa kuniheshimisha. Sina cha kukulipa, ila inshallah atakulipa yule tunayemuomba na kumwabudu Allah subhana wa ta'ala. Natamani niandike mengi, ila kwa wasio kujua watachukulia poa, ila kwa sisi tuliokaa karibu na wewe tunajua thamani yako, mapenzi na huruma yako kwetu. Kwa baraka ya mwezi huu wa Ramadhani, ara azidi kukupandishia daraja la juu kabisa. Nakupenda sana bosi wangu, ulipo nipo. Nashukuru Mama Dangote kwa kutuletea huu mlingoti chuma Simba. Wasafi ni maisha yangu. E bana, pindi ambapo wapinzani ama watu ambao wanakuwa wanazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, wanazungumzia kwamba kuna watu waga wanawafanya vitu fulani hivi kuonekana kwamba Diamond Platnumz ni mshikaji fulani hivi ambaye mwenye roho mbaya kinoma noma ama mnyonyaji. Na kulikuwa kuna story nyingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz kipindi cha nyuma, wasema kwamba jamaa alikuwa anawanyonya sana akina Harmonize pamoja na akina Rich Mavoko na nini na nini mishe kama hizo. Lakini kutokana na kile ambacho amekiandika Juma Lokole, anaonyesha kabisa namna ambavyo Diamond Platnumz yuko na vile ambavyo watu waga wanamchukulia, basi wanamchukuliaga tofauti sana kwa kile ambacho jamaa amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na mambo kama ni mengi kinoma noma. Lakini yote 9 10, mtangazaji mwingine kutokea Wasafi FM, namzungumzia Dida, miongoni mwa watangazaji ambao anafanya vizuri sana kwenye upande wa kipindi cha taarabu nchini Tanzania. Dida Shaibu ameandika pia kuhusiana na kile ambacho amekifanya mtu mzima Diamond Platnumz kwa Juma Lokole, na akaonyesha pia Diamond Platnumz moyo wake jinsi ambavyo ulivyo, na akaandika vitu vingi sana kupitia kurasa wake wa Instagram. So ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika. Akasema kwamba asiyekujua hawezi kukuelewa na atapata tabu sana kukuelewa. Acha waongee mengi kuhusu wewe, ila ni Mungu pekee na wachache wanaotambua mchango wako katika hii dunia, na wengine wanatambua wewe ni nani na una msaada gani kwao. Ila kusema kweli kwako uchungu na kuombea, na Mungu atazidi kukubariki kwa kila hatua yako. Inshallah wewe ni jembe lisilokunjika, labda atakaye Mola wetu. Ramadhan Karim by boss mdogo wangu mimi, yes, Diamond Platnumz. Hichi ndicho ambacho amekiandika pia Dida Shaibu kuonyesha kwamba kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz ni kitu kizuri sana, na hii ikapelekea kusema kwamba yes, kile ambacho anakifanya mshikaji ni kitu kizuri sana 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 sana. Yes, bana, umesikiliza na kuitazama kupitia KIM Media. Right now unaweza kuwa umesubscribe kama unatazama kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu tumekumilikisha kuwa na ya kwako katika mwaka huu hapa 2021.
Kwa hiyo cha msingi hakikisha una subscribe, lakini pale ambapo utakuwa umesubscribe gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube, si ndio? Hii tumeifanya kuwa ni ya kwako kabisa na wewe tumekumilikisha. Kwa hiyo hakikisha pia unashare kile ambacho unakitazama kupitia KIM Media kwa shikaji zako, yani ndugu, jamaa na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG, si ndio? Aliyokuambia na ikaambia, nimeambiwa kwamba nikwambie kwamba usisahau kulike na kucomment kupitia KIM Media kwa sababu tumekumilikisha ni ruksa kabisa kwa kile ambacho utakuwa nakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Again, ilo chimbo pekee ambalo kuletea stori zote kali ambazo zinafanya vizuri kinoma noma kupitia social media, tunakumilikisha alafu unakuwa ni wa kwanza kabisa kabisa kabisa. Asante sana kwa simu yako nzuri na ya kipekee kupitia KIM Media. Mimi naitwa Otman Rogers, till next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.